Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Amedhihakiwa akiwa shuleni, mtaani, kazini kwake na hata katika mitandao ya kijamii, lakini kamwe hakuthubutu kuzinyoa nywele zake, akiamini Mungu alikuwa na sababu za kumfanya awe na mwonekano huo. Ndiyo maana leo ukikutana naye, ni sura na maumbile yake ya kike ndiyo yatakayokutambulisha kuwa ni mwanamke, ingawa kidevu chake kimechafuka ndevu mithili ya mwanaume, huku midomo yake pia ikiwa imezungukwa na ndevu. Carl ana tatizo la homoni lifahamikalo kwa Kiingereza kama Polycystic Ovary Syndrome, ambalo humfanya mwanamke kuwa na nywele nyingi zaidi usoni. Anasema awali wakati anaanza kuota ndevu baada ya kupevuka akiwa na umri wa miaka 11, alipata wakati mgumu shuleni na hata mtaani, akidhihakiwa, jambo lililomkera mno. Akiwa na umri wa miaka 15, anasema kero dhidi yake ilizidi na hata kufikiria kutaka kujiua, kwani hakuyafurahia tena maisha na hata ililazimika kuwa mtoro shuleni. Ndiyo, nilitaka kujidhuru sababu ya hizi ndevu. Kuna siku nilinunua vidonge vingi na kutaka kuvimeza ili nife. Ilikuwa uamuzi wangu wa mwisho, lakini kama miujiza, sijui kilitokea nini, sikuendelea kuwaza kujiua, anasema Carl, mkazi wa Slough huko Berkshire, kusini mashariki mwa England. Awali alijaribu kila njia kuzinyoa nywele zilizokuwa zikiota usoni kwake. Alijaribu pia kubadilisha rangi ya ngozi, kunyoa kutumia mafuta ya kuondoa nywele mwilini, lakini bila mafanikio. Ikafika hatua ya kunyoa ndevu kila siku, lakini nywele hizo ziliendelea kuwa nyeusi na ndefu zaidi. Nilikuwa na marafiki waliokuwa karibu nami, walinifariji, lakini pia familia ilinisaidia katika wakati mgumu niliokuwa nao. Anaongeza kuwa baadaye alianza kujikubali na kufurahia maisha, licha ya kwamba watu wengi waliendelea kumshangaa. Wapo waliotishia kumuua endapo ataendelea kuziacha ndevu zake. Na katika kuthibitisha kuwa amejikubali, Machi mwaka jana Carl alikuwa mwanamke wa kwanza kushiriki maonyesho ya wiki ya mitindo London akiwa na ndevu zake. Amekuwa akishiriki pia maonyesho mengine katika nchi mbalimbali. Kwake anasema ni heshima kubwa kutambuliwa na kuwekwa kwenye kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness. Na baada ya kuacha ualimu, amekuwa mwanaharakati akipambana na kuelimisha wanawake na wasichana wengine wenye matatizo ya aina yake wajiamini, kwani hawana tofauti na binadamu wengine. Kuna wakati nilikosana nao kwa sababu niliamua kuachia ndevu zangu, lakini nashukuru nimepata nguvu na sasa nataka kuionyesha dunia kwamba hili ni tatizo la kawaida, watu hawapaswi kunyanyasika. Binafsi nimegundua nina nguvu, mimi ni mrembo na mtu asiyeogopa. Tuzo ya Guinness imenipa nguvu na ujasiri. Sasa ninajipenda kama mwanamke, ninavutia, nina marafiki, ninapata mikataba ya kazi, kimsingi maisha yanaendelea, anasisitiza kimwana huyo ambaye amekiri kutokuwa na mahusiano ya kimapenzi, ingawa anaamini wakati ukifika atapata mwandani wake. Naitwa Pasco Zambwe. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu uwe wa kwanza kupata kila story ambayo tunaiweka.